Padri. Akitokea bahati mbaya amegongwa na bodaboda pap. Sasa unajua mabodaboda ni wauni, bodaboda anakukomea. Afu mzee wewe, wewe mshenzi, utaniambia nini? Wewe mjinga, nitakuzingua. Afu padri anakaa anamwangalia namna hii. Afu unaonekana unadharau sana wewe. Nitakuzingua mimi. Inafika zamu ya padri. Unajua wewe kijana, mimi hapa nitakuzingua. Usiniletee ujinga kabla sijapanda hasira. Naomba uende kwenu kwa amani. Sasa kwa hiyo kazi yoyote ukiipenda inaweza ikakuathiri. Mfano, mtu kama Masako, Radford Masako, mtangazaji wa ITV ambaye kwa sasa amestaafu, ni moja kati ya watu nilikuwa na wakubali sana, nilikuwa natamani sana niwe kama yeye. Masako ukimkuta anatangaza, anaripoti habari, utampenda kwanza, utamsikia tu wakati haya yakiendelea katika jiji la Dar es Salaam, yaani safi. Lakini sasa Masako mtoe kwenye mazingira ya kazini, mlete nyumbani. Mapenzi yana nguvu. Mimi namuonaga pilipili kwa meno, ujue. Mapenzi yana nguvu. Sasa Masako amegombana na mke wake, mkewe anataka kuondoka. Masako, nimechoka mume wangu, naondoka, nimekuvumilia sana, naomba uniache, niache. Masako anaomba msamaha. Mke wangu kipenzi Lazizi, najua nimekukosea, naomba unisamehe. Mtihani sana. Alafu wanasemaga siku zote pesa ni sabuni ya roho. Uongo kweli? Pesa ni sabuni ya roho. Kwanza tumpigie Mungu makofi kwa zawadi ya uzima aliyotupa. Kuna wenzetu saizi wamelala vitandani, sio kwamba wao sisi tumekuwa bora sana kuliko wao, lakini tuwaombee Mungu aweze kuwapa afya njema. Tuseme amen. Pesa ni sabuni ya roho. Ukitaka kujua pesa ni sabuni ya roho, wewe angalia mlokole akiwa tajiri, akiwa anaomba, maombi yake hayachukui muda mrefu, kwa sababu shida alizokuwa nazo namueleza Mungu ni chache sana, tofauti na maskini. Maskini akiomba unajua kabisa huyu kweli ana shida, yaani mpaka mwenyewe unamuonea huruma. Hebu ile nyimbo ya kuabudu iko tayari? Nyimbo ya kuabudu iko tayari? Sasa nipigie nyimbo ya kuabudu, lakini iwe kwa mbali kidogo. Sasa hapo tajiri ndo akiwa anaomba, yaani anamuomba Mungu, anaabudu. Mwangalie tu anavyoomba, twende. Ehe, twende. Yaani hapo sasa, hapo tajiri anaomba sasa. Ushushe kidogo chini. Tuendelee tu. Yaani endelea, ipige. Twende. Ipige hiyo nyimbo. Anaomba. Baba, katika jina la Yesu ninasema asante kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa kunipa mke mzuri. Asante watoto wangu wanasoma Marekani, umenipa gari. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Amen. Ona maskini, mtu ambaye hana kitu akiwa anaomba. Akiwa anaomba sasa. Tunaanza akiwa anaomba, twende. Ya. Yes! Yes! Rabeki la mashaka la baba, yes! Yes! Baba, angalia shida zangu Baba. Haleluya Baba. Mimi ni nani Bwana? Bali wewe Jesus. Baba, ulisema mali na nyumba vyote ni vyako, tutumie bure Baba. Lakini Baba, mimi nadaiwa kodi Baba. Asante DJ.
Mengi kwa mfano angekuwepo, kuliko uimbiwe na mtu kama Lowassa, kwa sababu mtu kama Mengi ana uwezo hata akafuata key, akafuata beat. Yaani hata mtoto wa kike ukimwangalia, yani unavutiwa na namna anavyo. Sasa mfano tu anapewa nyimbo kama Lau Nafasi, marehemu Mengi aimbe, anaanza napenda nipate leo nafasi nipate kusema nawe kidogo ajaki moyoni naumia, hakika nafanya bado sijaliona, nimeona leo leo nikuite, huenda punde leo yangu ikidunda, ikaja siku ukaja nipoza moyo. Ah, mama Jaki, chukua ITV East Africa niachie. Sasa aje aimbe mtu kama Lowassa, napenda nipate leo nafasi nipate kusema nawe kidogo. Ah, mboye mwenzio naumia, hakika la kufanya bado sijaliona, nimeona leo bora nikuite, huenda punde leo yangu ikadunda, ikaja siku ukaja nipoza moyo. Sasa hawa hawa watu wawili, hizi hizi sauti mbili zilete zikiwa zinakudai. Yaani katika hawa wawili ungependa udaiwe na nani? Mimi mfano hayati Mzee Mengi angekwepo, ningependa nidaiwe na yeye. Kwanza hata ukimwona una relax. Mfano anakuja tu ile, ukimwona mzee shikamoo. Marahaba, kijana, nilikuwa nataka hela yangu. Mzee sina. Hauna. Utanipa lini? Hapo amekasirika. Utanipa nini? Nataka hela yangu. Nataka hela yangu. Utanipa unipi? Sasa amekuja mtu Lowassa anakuja. Mzee shikamoo. Sitaki, nataka hela yangu. Nataka hela yangu. Nataka hela yangu. Utanipa unipi? Nataka hela yangu. Peoples, nataka hela yangu. Usifanye masiara. Hii kazi ngumu. Kazi hizi changamoto unapata, unaambiwa umchekeshe mwanajeshi. Mimi naudishaga advance mwenzangu. Da, ukiwa na mama la. Yaani mama tunamtuma tunavyotaka. Tunamtuma tu. Mama yetu tunavyotaka. Hiki chuo kinaitwa ni chuo cha Mwalimu Nyerere. Hayati baba wa taifa, tunamwomba Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Tuseme amin. Baba wa taifa alikuwa na haya, tumsikie alieleza. Kwa Watanganyika